Mimi la kwangu moja MD ambalo ningependa nipate maoni yako kutoka kwako.
Yeah.
Sasa hivi moja kati ya tukio kubwa ambalo linaendelea ni Miss World ambayo inafanyika na kule sisi tuna mwakilishi na Cloudsmedia imekuwa sehemu ya partner wa Miss Tanzania katika harakati za kuhakikisha kwamba inarudi.
Yes.
Naamini ni kitu kikubwa sana ambacho kilikuwepo miaka ya nyuma toka Clouds inakuwa, baadaye kikapata misukosuko, tukajaribu kuingia kama partners wa kukirudisha. Una lipi la kuambia Watanzania na Clouds pia sisi kama staff kuhusiana na mshiriki wetu ambaye yuko huko?
Mimi nafikiria kwanza, sijui kama wengi wenu mnajua kwamba Clouds ndio ilishiriki kufanya Miss Dar es Salaam ya kwanza.
Okay.
Sijui kama mnajua hiyo kitu.
Atufahamu.
Tukiwa na kampuni kama navyosema Prime Time. Prime Time ndio ilifanya Miss Dar es Salaam ya kwanza.
Ya kwanza. Okay.
Nafikiri Hashim Lundenga ni shahidi yangu, kina Makoi ni mashahidi zangu, kina Bosco ni shahidi zangu. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa ukaribu sana na Miss Tanzania as a whole. Kama nilivyosema from the beginning, nia ya kwetu sisi ilikuwa ni kuinvolve vitu vyote vinavyohusiana na entertainment kwenye kikapu kimoja. Kwa hiyo Miss Tanzania ni concept ambayo ilikuwa ni concept nzuri. Nzuri sana. Kwa hiyo tulisupport Miss Tanzania ya kwanza, Miss Dar es Salaam ya kwanza, Miss Arusha ya kwanza, hivyo vitu vyote tulivyofanya sisi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nasema kama Mtanzania ameweza kufika stage aliyofika, kwa nini hii vita ya mitandao ya matusi tusiihamishie sasa kwenda kwenye kuvote na kuwasaidia na kuhakikisha kwamba huyu dada, kwa sababu kwanza ni smart, ukikaa ukimwangalia unaona huyu dada kabisa ni smart, unaona ni mtu ambaye anaweza akarepresent vizuri nchi yetu kwenye mambo mengi tu, sio swala la urembo na uzuri tu, lakini una uhakika kabisa huyu dada anaweza, ni IQ yake ukikaa ukimsikiliza unaona wazi kabisa huyu dada anaweza kutupeleka mbele kwenye mambo mengi.
Very. Queen. Sawa.
Unaona? Yeah.
Asante. Kwa hivyo ruksa wana Clouds radio na televisheni kumpigia shavu. Fainali ni tarehe 8 Disemba, Jumamosi ijayo. Kwa hivyo tumpigie shavu ya kumvote kwa sababu anatuwakilisha vizuri sana.
Kabisa, tumebaki na siku chache.
Boss mwenye njozi, mwenye vision, naona kabisa huyu anaweza kupeleka mbali, kwa hivyo tumpatie support sana. Huyo ndo namuona Queen Elizabeth hapo ambaye anashiriki kwenye Miss Tanzania mwaka 2018.
Shukrani. Clouds 19.